Habari, leo tunaendelea na somo letu la Kiswahili ambao kipindi kilichopita tulijifunza fahamu. Kwa leo pia tunajifunza mada ndogo ambayo ni ufupisho wa habari. Na mitihani mingi sana ya Kiswahili kwenye ngazi hususani kuanzia sekondari hadi kwenye elimu ya sekondari pili, maswali kama haya pia yanakuwepo, yanakupa habari, alafu ukishapewa hiyo habari maana yake sasa uisome, alafu unajibu maswali yafuatayo baada ya hiyo habari kusoma. Sasa maswali yale wengi huwa yanawashinda kutokana wanashindwa kuwa makini, wanashindwa kujua vitu gani vya msingi ambavyo wanapaswa kujifunza. Kwa kipindi hiki cha dakika chache tutajaribu kuangalia jinsi gani, namna ipi bora ambayo inaweza ikatuwezesha sisi kujibu maswali ya ufahamu au ya ufupisho wa habari. Sasa hatuwezi tukaenda moja kwa moja, kwanza lazima tufahamu tunaposema ufupisho wa habari maana yake nini? Nini maana ya ufupisho wa habari? Tunaposema ufupisho wa habari, ufupisho wa habari ni kitendo cha kusoma au kusikiliza habari kisha kuielewa kwa kuandika au kusimulia kwa ufupi bila kupoteza maana yake ya msingi. Kwa hiyo tunaposema ufupisho wa habari, maana yake kwamba kile ni kitendo cha kusoma au kusikiliza hiyo habari kisha kuielewa. Kwa hiyo isome, unaweza ukaisoma hiyo habari au ukaisikiliza, kisha uielewe hiyo habari. Uielewe hiyo habari inahusu nini. Ukishaielewa sasa, uweze kuiandika au kuisimulia hiyo habari kwa ufupi bila kupoteza maana yake. Kwa hapa nini? Kwa ufupi. Hapa kinachokusudiwa kwamba hiyo habari kama umesoma ni ndefu sana, hapo unaiandika kwa ufupi. Kwa hiyo inabidi uielewe. Ukishaelewa unaweza ukaisimulia kama kwa mdomo au ukaiandika kwa njia ya maandishi bila kupoteza maana yake ya msingi. Hiyo ni maana ya kwanza. Au tunaposema ufupisho au ufupisho habari pia sema kwamba ni kuandika muhtasari. Ni kuandika muhtasari wa habari iliyosomwa kwa kutumia maneno, hapa kuna kurudia maneno, kwa kutumia maneno anayofupisha, kwa kutumia maneno ya anayefupisha habari hiyo kulingana na mawazo aliyobaini. Kwa hapa tunachokizungumzia kwenye hii maana ya pili nasema kwamba ni muktasari wa habari. Tukishasema muktasari maana yake hiyo habari iwe kwa ufupi. Kwa hiyo ni muktasari wa habari, ni habari fupi. Kwa Kiswahili kingine chepesi wanasema kwamba ni habari fupi iliyosomwa kwa kutumia, ni kuandika habari fupi. Kwa maana yake tunaandika habari fupi kwa habari fupi tuliyosoma au iliyosomwa kwa kutumia maneno ya aliyesoma. Kwamba hapa kinachokusudiwa kwamba utakapoandika muhtasari au ufupisho hiyo habari utumie maneno yako wewe, usitumie maneno ambayo yapo kwenye ile habari ya mwanzo au yapo kwenye ile habari yenyewe ya kwanza kabisa. Utumie maneno yako, usirudie tena maneno ambayo yashatumika tayari kule. Ukisha pia akasema ndio kwamba habari hiyo kulingana na mawazo uliobaini. Hapa kulingana na mawazo uliobaini. Kwa hapa tunaweza tukatofautiana. Huyu anaweza kabaini mawazo haya, huyu anaweza kabaini mawazo haya. Lakini hayo mawazo hayatakuwa mbali, hayatatofautiana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu jambo litakalozungumzwa humo ndani litakuwa linahusika hilo hiyo. Kwa hiyo litatofautiana tu mawazo, huyu atabaini hivi, atabaini hivi. Mfano, hiyo habari ambayo umeisoma inazungumzia swala zima la umuhimu wa misitu. Kwa hiyo kitu cha kwanza wakaanza kueleza nini maana ya misitu. Kitu kitakachofuata labda mfano natoa, ikaeleza aina za misitu. Kitu cha tatu pia kikaelezwa mule ndani yake umuhimu wa misitu. Lakini baada ya hapo sasa akasema changamoto ambazo zina misitu imekuwa ikifanyaje ikikumbana nazo hizo changamoto. Baada ya hapo sasa, je, njia zipi ambazo tunaweza tukafanyaje tukailinda misitu au tukatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya misitu ambayo tumekuwa nayo. Sasa unaona kwamba hii habari inazungumza mambo mengi. Maana yake huyu atakaposoma atabaini mawazo yake, huyu atabaini mawazo yake. Sasa hii habari inawezekana ikawa ndefu. Sasa hapa kitu cha msingi ambacho tunakizingatia, Basi mawazo utakayobaini hayo sasa uyaandike kwa muktasari, kwa ufupi, kwa kutumia maneno yako wewe mwenyewe. Usitumie tena maneno ambayo yapo kwenye ile habari ambayo umeisoma, kwa sababu tayari ushasoma, ushajua kumbe wazo, kuna wazo hili hili hili. Utakapolifikisha hili wazo sasa, usitumie maneno ambayo yashatumika kule, utumie maneno yako wewe mwenyewe. Hiyo ndo maana ya pili ya ufupisho wa habari. Sema mawazo hayo makuu aliyobaini msomaji ndiyo yatakayotokana katika uandaaji, ndiyo yatakayotumika au yatakayomuongoza katika uandaaji wa ufupishi wa habari. Sasa wakati msomaji anasoma hiyo habari au wakati mwandishi au msomaji au msikilizaji atakapokuwa anaisoma hiyo, msikilizaji atakapokuwa anaisikiliza hiyo habari au msomaji atakaposoma hiyo habari, ahakikishe kwamba yale mawazo makuu ambayo ameyabaini, yale mawazo makuu ambayo yapo kwenye hiyo habari, basi yale ndio yatakayomuongoza yeye kuandika muhtasari au ufupishi wa habari hiyo. Utakapokuwa unasoma umuhimu wa misitu, misitu inatusaidia kupata vifaa mbalimbali vya ujenzi kama vile mbao na mfano wa vitu vingine. Sasa hapo shabaini, kumbe hili ni miongoni mwa wazo ambalo lipo kwenye habari hii, unaliweka pembeni. Sasa hili wazo, baada ya kubaini hilo wazo, sasa utakuja kulitumia utakapoandika ufupisho wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukishabaini hayo mawazo yaweke pembeni, ndio atakayo kuongoza wewe, ndio utakuwa mwongozo kwa kuwa utakapoandika muhtasari au ufupisho wa habari hiyo. Baada ya kuangalia maana ya ufupisho wa habari, tuangalie hatua za ufupisho wa habari. Je, kipi naweza nikaanza nacho au vipi au mambo gani au hatua zipi za msingi ambazo mtu anapaswa kuzizingatia pindi atakapofupisha habari? Hiyo habari umeisoma tayari, umeielewa, au hiyo habari umesikiliza tayari na umeielewa. Je, vitu vipi ambavyo vitakusaidia wewe? Hatua zipi unapaswa kuzifanya ili uweze kufupisha hiyo habari? Ndio vitu ambavyo tunasoma. Hatua ya kwanza kabisa, soma habari yote mpaka uielewe. Kitu cha kwanza cha msingi, soma habari yote mpaka uielewe. Na hapa wanapendekeza kwamba au hapa tunashauriwa kwamba tuisome hiyo habari kwanza kwa haraka haraka mara ya kwanza, lakini pia turudie mara ya pili sasa kwa umakini, kwamba tayari maneno ushajua kuna maneno haya ambayo yametumika, lakini pia unaisoma kwa mara ya pili. Sasa ukisoma mara ya pili, uje mara ya tatu sasa na kuweza kuielewa. Kwa hizi mara tatu za kusaidia wewe kujua hiyo habari. Kwa kwanza uisome hiyo habari na uweze kuielewa. Ukishasoma hiyo habari sasa, kumbe hii habari moja kwa moja inazungumzia athari za ugonjwa wa ukimwi, au kumbe hii habari inazungumzia umuhimu wa misitu, au kumbe hii habari inazungumzia umuhimu wa kutunza mazingira, kumbe hii habari inazungumzia athari za ugonjwa wa malaria, kumbe hii habari inazungumzia ugonjwa wa uviko 19. Kwa hiyo ukishabaini hivyo sasa, ukishasoma hapo, maana yake unajua moja kwa moja kumbe habari inahusu nini, ndo tayari hapo ushaielewa hiyo habari. Kitu kingine, ukishaielewa hiyo habari, ukishaisoma na kuielewa habari, hatua inayofuata chagua taarifa na maneno maalum. Chagua taarifa. Je, kuna taarifa zipi? Mule ndani inawezekana kwa kuna maelekezo, mule ndani inawezekana kwa kuna ushauri, mule ndani inawezekana kukawa kunatoa nini? Kukawa kunatolewa onyo, mule ndani inawezekana kukawa kunatolewa umuhimu wa kitu fulani. Sasa hivi vitu sasa uvibaini sasa, na ubaini yale maneno maalum ambayo yametumika mule ndani. Yale sasa ukishayabaini utayaweka pembeni nayo sasa yale mawazo ambayo umefanyaje umeyapata, au zile taarifa ambazo umezipata na hayo maneno maalum, kwa sababu kuna maneno, kuna msamiati. Ukisoma kwenye kila habari utakuta hiyo misamiati. Ndio kitu ambacho kinazungumziwa hapo. Ukishabaini hapo sasa, hatua inayofuatisha, linganisha taarifa muhimu na habari ya asili. Hapa maana yake taarifa tayari ushaziandika na hayo maneno ushaandika. Sasa linganisha, tayari nishafupisha. Aya ya kwanza inazungumzia nini maana ya misitu.
Unajua moja kwa moja aya ya misitu. Kwa hiyo utakapojua labda kwenye habari yako ya asili imezungumzia labda misitu ni mchanganyiko wa miti mbalimbali ambayo imejikusanya katika sehemu moja, lakini hapo akaanza kwamba kuna aina mbili za misitu zikatajwa. Maana yake hapo ushajua tayari, ishaelezwa kule. Kwa hiyo tayari taarifa hapa unajua, kumbe kitu cha kwanza ameanza kueleza nini maana ya misitu. Kwa hiyo nitakapofupisha hii habari na mimi kwenye aya yangu ya kwanza nitatumia maneno yangu, lakini nitakuwa nafasiri nini maana ya misitu kutokana na aya husika. Ndio kitu ambacho kinazungumzia hapa. Ulinganisha, na ukishafanya hivyo sasa utalinganisha huku anazungumzia nini maana ya misitu na aina za misitu. Mimi tayari nishafupisha. Je, kuna uhusiano? Unajaribu kulinganisha sasa taarifa muhimu na habari ya asili. Tayari ufupisho ambao umeshafanya nini maana misitu, na huku sasa ile ambayo ipo kwenye lugha kwenye habari asili na ile ambayo ushafupisha, unafanya nini? Unajaribu kulinganisha ili kuona je, maudhui yake yanaoana, yanalingana, yanashikamana, hayatofautiani. Huku mimi nimetoa maana ya misitu, na huku na hivyo hivyo kwenye habari asili wametoa maana ya misitu. Ndio kitu ambacho unapaswa kukifanya kwenye hii hatua ya tatu. Na hatua ya nne, andika muktasari kama ilivyo kama inavyotakiwa. Hapa kwenye muktasari sasa unaandika sasa kwa ufupi kama kile kitu ambacho nini kilivyo kwenye ile lugha au habari asili. Na kitu cha mwisho, linganisha usawa wa ufupisho na habari asili. Hapa sasa tayari ushafupisha, unafanya nini? Unalinganisha. Unaona, mimi aya yangu ya kwanza au aya ya kwanza kwenye habari asili inazungumzia nini maana ya misitu au inazungumzia nini maana ya ugonjwa wa ukimwi. Je, mimi hii habari ambayo nishafupisha, aya hiyo hiyo ya kwanza mimi nazungumzia nini maana ya misitu na au inazungumzia nini maana ya ugonjwa wa ukimwi au nini huu ugonjwa wa ukimwi. Ulinganishe uone aya ya pili kwenye habari asili inazungumzia labda umuhimu wa misitu. Je, na mimi kuanzia aya ya pili mpaka aya ya tatu inazungumzia umuhimu wa misitu? Ndio kitu ambacho unapaswa kukifanya hapa, kulinganisha. Aya ya 8, labda aya ya 8 mpaka ya 12 inazungumzia athari za kutotunza misitu. Je, nakuja kwenye ufupisho wangu au ile habari ambayo nimefupisha, na mimi aya hizo zinazungumzia mawazo hayo hayo. Hiki ndio kitu cha msingi zaidi na cha mwisho ambacho unapaswa ukifanye. Uone kama kuna sehemu kuna tofauti, ili uweze kurekebisha, ili mawazo ya hiyo habari iweze kuendana baina ya habari asili na hiyo habari ambayo umefupisha. Na hapa anasema kwamba hapa habari iliyofupishwa inatakiwa iwe theluthi ya habari nzima, yaani 1/3. Kwa kitu ambacho najaribu kuongeza hapa ni kwamba hiyo habari ambayo tayari ushafupisha, jaribu kuilinganisha, inabidi iwe theluthi ya habari asili. Kwa hiyo kama habari asili ina peji moja mfano, kwa hiyo sasa hapa inabidi iwe theluthi ya hiyo habari, iwe moja ya nini? Ya hiyo habari. Ndio kitu ambacho kinajaribu kusisitizwa hapa, ukizingatie pia, sio habari inakuwa inakuwa ni ndefu, iwe ni theluthi ya hiyo habari. Kingine sasa, malengo ya ufupisho wa habari. Je, kwa nini tunafupisha habari? Kwa nini tunapoenda kwenye mkutano wa kijiji au mtaa, baada tu ya kumaliza kuna muktasari unaandikwa? Kwa nini vitu vingine vinaondolewa? Kwa nini vitu vingine vinaandikwa? Kwa nini hakiandikwi kila kitu? Kwa nini tuandika ufupisho wa habari au mambo mbalimbali? Ndio hapa sasa tunakuja malengo ya ufupisho. Lengo la kwanza, hutumika kuandaa ripoti mbalimbali. Lengo la kwanza sasa la kufupisha habari, inasaidia kuandaa ripoti mbalimbali. Kwa hizi ripoti ambazo tunakuwa tunazungumzia hapa ni zile ambazo zinaandikwa kutokana na shughuli ambayo tunafanya. Labda ni kiwandani, lazima waandae ripoti. Ripoti sasa ndio inajaribu kueleza habari au matukio kwa ufupi ambayo yamefanyika sehemu husika au ambayo yanafanyika kutokana na shughuli ambayo ipo hiyo sehemu. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, hutumika kuondoa hoja mbalimbali zinazotokana na hotuba au mihadhara. Sasa kwenye hotuba au mihadhara unakuta kuna vitu vingi vinazungumzwa. Mfano, labda mimi ni mkuu wa shule, Baada kama mimi ni mkuu wa shule nikaweka mkutano, ule mkutano akazungumzwa mambo mengi sana sana sana. Sasa hayo mambo mengi ambayo yatazungumzwa, utakuta wazazi watashauri, mwingine atashauri hivi, mwingine atashauri hivi. Kwa utakuta kutakuwa na mambo mengi. Kwa ufupisho wa habari sasa inajaribu kuzungumzia mambo ya msingi, itajaribu kubakisha au kuzungumza au itaandika vile vitu vya msingi na vile vitu vingine ambavyo havitaandika vitu vyote. Kwa hiyo ndio nakuja kwenye huu muhimu sasa, jaribu kuondoa au kupunguza zile hoja zingine ambazo inafanya taarifa labda au habari iwe ndefu. Na lengo lingine na la mwisho na la tatu nasema hurahisisha habari hiyo na kuokoa muda. Tunafahamu habari ni ndefu, kwa hiyo inarahisisha hiyo habari ili iweze kuwa fupi. Kwani kufanya hivyo kunasaidia kufanya kuokoa muda kuliko kusoma ile habari ambayo ni ndefu. Baada ya hapo sasa kuna mfano jinsi ya kufupisha habari, uone mfano. Hebu nisikilize alafu utakuja kuelewa kitu ambacho nimekusudia hapa kweli. Kwa mfano, angalia hiyo habari ye. Baba, mama, watoto, mjomba, shangazi, bibi, babu na binamu walienda kwenye shughuli ya kuhitimu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 siku kabla ya jana. Ukihesabu haya maneno unakuta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. Kwa hiyo haya maneno unakuta yapo takribani kama 25. Sasa hapa je, hivi tukifupisha hii habari hatuwezi tukapata maneno machache tu hapa? Aya hii yote tukapata maneno machache. Sasa mfano, angalia mimi nilivyofupisha sasa. Ufupisho wake wa habari hii, familia mzima ilihudhuria mahafali ya kidato cha 4 juzi. Unaona maneno hapa jinsi yalivyo mengi, lakini hapa baada ya kufupisha nimepata maneno machache sana. Kwa baada ya kutaja baba, hii yote ni familia. Kwa baada ya kutaja mama, watoto, mjomba, shangazi, bibi, babu, yote inasimama kwenye familia. Hii ni familia. Huku asema kwamba walihudhuria kwenye shughuli ya kuhitimu. Haya moja kwa moja ni mahafali, ndio walihudhuria kwenye nini? Mahafali ya kidato cha 4. Nini? Kidato cha 4. Anasema siku kabla ya jana. Hiyo ni juzi. Kwa hiyo siku kabla ya jana inasimama kwa neno moja tu, juzi. Kwa hiyo ukiona maneno 25 hapa kuna maneno 1 2 3 4 5 6 7 8 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo unakuta kama maneno ambayo yako hapa ni maneno 8, wakati kule maneno 25. Maana yake tumejaribu kupunguza baadhi ya vitu kule, tukaja kuonyesha ufupi. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa mada yetu ndogo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuna zoezi, na ambayo zoezi hili swali la kwanza sema tafuta habari yoyote ile uisome kisha ujibu maswali yafuatayo. Kwa hiyo utatafuta habari yoyote ile uisome, ukishaisoma sasa utaanza kujibu maswali yafuatayo kama tulivyosoma. Kitu cha kwanza, andika kichwa cha habari hiyo kisichozidi maneno 5. Soma utafute hivi ninavyoona habari hii ni umuhimu wa sensa nchini Tanzania. Maana umesoma tu kule ndani uliona bwana, basi hii kichwa chake cha habari sasa itakuwa nini? Umuhimu wa sensa nchini Tanzania. Na hii kichwa cha habari mara nyingi kwanza kinabidi kisizidi maneno 5, lakini pia kinaandikwa kwa herufi kubwa, lakini pia kinapigiwa mstari. Kwa hiyo utajaribu kuandika hiyo kutokana na mada ambayo umeitafuta ambayo haina kichwa cha habari, lakini utafute mada ambayo haina kichwa cha habari. Swali lingine linalofuata, eleza wazo kuu katika kila aya. Sasa kila aya utakuta inaeleza wazo kuu. Sasa unabidi uangalie kila aya katika ile habari ambayo umesoma, basi uandike wazo kuu ambalo lipo katika hiyo aya. Na hiki ndio kinachotusaidia sisi kufupisha habari. Kila aya uhakikishe uangalie, kwani aya hii inabidi ujiulize aya hii inazungumzia nini? Kile ambacho kinazungumziwa kwa ujumla ndio uchukue lile wazo kuu ambalo lipo ndani ya hiyo aya. Kwa hiyo hapo utaeleza kila wazo kuu ambalo lipo katika kila aya. Na la mwisho, fupisha habari hiyo kwa kutumia maneno yasiyozidi 50 tu. Kwa kama hiyo ina maneno 500, 600, 400, ufupishe kwa kutumia maneno 50 tu. Na kukusaidia jinsi ya kufupisha hapa pia, walau kurahisisha kidogo, hakikisha Kila aya uipitie ujue aya hii inazungumzia nini. Ukishajua hiyo aya inazungumzia nini, sasa uchukue wazo kuu ambalo liko pale uliwasilisha au uliandika kwa kutumia maneno yako. Ndio kitu cha msingi ambacho unapaswa kukifanya hapa. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena kwa wakati mwingine. Asante sana.